DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya mchana.
Ninakusalimu msikilizaji popote pale ulipo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya DW. Karibu sana kwenye matangazo haya kutoka hapa Bonn. Naitwa Lilian Mtono.
DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muhtasari wa habari hizo, msomaji wako ni mimi Bakari Ubena. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amesema uchaguzi mkuu wa siku ya Jumatano utafanyika katika mazingira ya kuaminika. Israel yaendeleza mashambulizi yake huko Gaza huku miito ya usitishwaji mapigano ikiendelea kutolewa. Na leo hii Kenya na Umoja wa Ulaya zimetia saini makubaliano ya kibiashara yanayotajwa kuwa ya kihistoria. Habari kamili. Kinshasa. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amesema uchaguzi mkuu wa siku ya Jumatano utafanyika katika mazingira ya kuaminika, lakini mivutano imeongezeka kutokana na ukosefu mkubwa wa maandalizi, jambo linaloweza kusababisha migogoro katika taifa hilo. Kampeni za uchaguzi zinakamilika rasmi leo, wakati shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch likitahadharisha kuwa ghasia zinazohusiana na zoezi hilo la upigaji kura zinatishia kuvuruga uchaguzi huo. Human Rights Watch imesema vurugu hizo tayari zimesababisha kifo cha mtu mmoja. Takriban watu milioni 44, ikiwa ni karibu nusu ya idadi jumla ya watu nchini humo, wanatarajiwa kumchagua rais ajaye wa Kongo katika uchaguzi wa nne tangu kumalizika kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe na vya kikanda mwanzoni mwa miaka ya 2000. Gaza. Wizara ya afya huko Gaza imesema Israel imewaua watu 110 kaskazini mwa ukanda huo tangu siku ya Jumapili. Wakati miito ya usitishwaji mapigano ikiendelea kutolewa, waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin anatazamiwa kufanya ziara hii leo huko Israel. Ujerumani, Uingereza na Ufaransa zimetoa wito wa usitishwaji mapigano yatakayopelekea mateka zaidi kuachiliwa na kufanikisha uwasilishwaji wa misaada ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza. Shirika la Afya Duniani WHO limeelezea wasiwasi wake kuhusu uharibifu mkubwa katika hospitali ya Kamal Adwan kaskazini mwa Gaza. Na leo hii Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linatarajiwa kupigia kura azimio jipya la kutaka kusitishwa kwa haraka mapigano huko Gaza. Nairobi. Kenya na Umoja wa Ulaya zimetia saini hii leo makubaliano ya kibiashara yaliyojadiliwa kwa muda mrefu ili kuongeza mtiririko wa bidhaa kati ya masoko hayo mawili. Hayo yamefahamishwa na Rais William Ruto katika wakati ambapo Brussels ikilenga kukuza mahusiano ya kiuchumi na bara la Afrika. Ruto amesema huo ni mwanzo wa ushirikiano wa kihistoria utakaopelekea pia mabadiliko ya kihistoria. Rais huyo wa Kenya ameyasema hayo katika hafla iliyohudhuriwa na rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi. Von der Leyen amesema ushirikiano huo ni wa manufaa kwa pande zote mbili na kutoa wito kwa mataifa mengine ya Afrika Mashariki kujiunga na makubaliano hayo ya ushirikiano wa kiuchumi. Ni taarifa ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Canberra. Watu zaidi ya 300 wamehamishwa na vikosi vya uokoaji kufuatia mafuriko makubwa katika jimbo la kaskazini mashariki mwa Australia la Queensland. Helikopta za kijeshi zimetumwa sehemu mbalimbali kuwasaidia raia, huku baadhi ya wakazi huko Wujal Wujal wakikimbilia juu ya paa la hospitali. Kumeripotiwa uharibifu wa miundombinu kama barabara kutokana na maporomoko ya ardhi. Huku mvua kubwa ikitarajiwa hii leo, mweka hazina wa jimbo la pwani la Queensland Cameron Dick amesema maafa yanayotokea yatakuwa na athari ya mabilioni ya dola kwa serikali. Mamlaka za Australia zimewataka raia kuwa makini kutokana na mafuriko hayo na kutahadharisha kuhusu uwezekano wa uwepo wa mamba na viumbe vingine vya baharini katika maeneo ya makazi. Belgrade.
Rais Alexander Vucic wa Serbia amedai kuwa chama chake cha Serbian Progressive Party SNS kimepata ushindi mkubwa katika uchaguzi wa bunge uliofanyika jana Jumapili na hivyo kukiwezesha kusalia madarakani katika nchi hiyo ya Balkan. Vucic amesema baada ya karibu asilimia 76 ya kura kuhesabiwa watakuwa na wingi wa viti bungeni kwa kuwa na viti 127 kati ya 250. Matokeo rasmi kumradhi, yamepangwa kutangazwa leo jioni, lakini upinzani tayari wamesema kuwa udanganyifu umefanyika katika mchakato huo. Machapisho kwenye mitandao ya kijamii yamechochea pia uvumi kwamba serikali iliruhusu watu ambao hawajajiorodhesha kutoka nchi jirani ya Bosnia kupiga kura kinyume cha sheria. Waziri Mkuu wa Serbia Ana Brnabić ametupilia mbali madai hayo na kusema yana lengo la kuzusha machafuko. Na hatimaye Conakry, takriban watu wanane wameuawa na wengine 84 wamejeruhiwa kufuatia mlipuko mapema leo katika bohari ya mafuta katika mji mkuu wa Guinea Conakry. Hayo yameelezwa na afisa mkuu wa polisi nchini humo ambaye amesema idadi hiyo ni ya muda na kwamba moto huo umedhibitiwa. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.